Tunamshukuru Mama Samia kwa kutupa maji, ni vitu vya ajabu sana.
Maji tumepata, tunachota maji karibu.
Ninatoa shukurani kwa Mama Samia kwa kumtua ndoo mama kichwani.
Tukifika mwakani, lile lengo tulilotumwa na Chama cha Mapinduzi kwamba vijiji vyote vya Tanzania vipate maji kwa asilimia 85, tutakuwa tumelitimiza au tumepita kidogo. Lakini na kwa mijini ni hivyo hivyo. Kwa mijini tumetumwa tupeleke maji kwa asilimia 95, na nadhani baadhi ya miji yatakuwa yanapata maji kwa ukamilifu, ukiwemo mji wa Songea utapata maji kwa asilimia 100. Kwa tunatarajia hata ile kipimo tulichopewa na ilani ya uchaguzi tutakuwa tumepita.
Kwa kweli nashukuru kwa ujio wa maji haya tuliyoyapata, maji safi na salama. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutupa maji, ni vitu vya ajabu sana. Mradi tumeutangaza siku mbili tatu, lakini mpaka leo tunapata maji. Ni jambo cha kujivunia. Mama Samia anatujali, anatupenda.
Kwa kweli tunashukuru maji tumepata, tunachota maji karibu. Zamani tulikuwa tunafuata huko maji Msingeni, huko Baganda, tunarudi mausiku, maji machafu, ikawa ni shida shida kweli. Sasa hivi tunapata maji karibu kwa muda maalum, tunachota maji vizuri bila shida. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, azidi kutupambania.
Kwanza kabisa ninatoa shukurani kwa Mama Samia kwa kumtua ndoo mama kichwani. Tumepata maji. Maji hayo wake zetu walikuwa wanakwenda masafa marefu kwenda kuchota vidimbwi ambavyo si safi wala salama kutokana na mlipuko wa magonjwa aina mbalimbali kama kipindupindu. Lakini hivi sasa, kuanzia hivi sasa, kipindupindu mimi naona kwetu kitakuwa hakipo.
Ombi langu kwenu ni kuto kuharibu kile chanzo cha maji. Ule ndio uhai wenu. Maji haya yatatumika kwa matumizi ya wanadamu, wanyama, lakini pia kwenye kilimo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo niwaombe sana sana tusiende kuharibu kile chanzo kinachotupa uhai huu.
Nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza.